Watu sita wameripotiwa kufariki dunia nchini Rwanda kufuatia mlipuko wa ugonjwa unaosababishwa na virusi vya Marburg MVD. Kupitia mtandao wa kijamii wa X, waziri wa afya nchini humo Sabin Nsanzimana amesema jumla ya watu 26 wamethibitishwa kuambukizwa ugonjwa huo ambao awali ulijulikana kama homa ya Marburg MHF.
Ah, ça va. Et donc,
Nsanzimana amesema hadi kufikia sasa watu 20 wamethibitishwa kupata maambukizi ya ugonjwa huo huku wengine sita wakifariki dunia. Kwa sasa wagonjwa 20 wanaotibiwa zaidi ni wahudumu wa afya na wametengwa huku uchunguzi kuhusu chanzo cha mlipuko huo ukiendelea. Hatua za kinga pia zimeimarishwa katika vituo vyote vya afya.
The last few days, we confirmed the Marburg virus disease, the first case in Rwanda, which actually opened testing for other suspect cases that were confirmed after hours testing using the PCR technology within our lab. So far, we've confirmed 20 cases and 6 deaths. So far, we have activated all our response mechanisms. We're working with different partners and also government institutions to make sure we stop this spread as quick as possible. And also we save the lives of the people that are likely already infected. And that's why contact tracing is our main focus.
Dalili za ugonjwa wa homa ya Marburg MVD ni pamoja na kuumwa na tumbo, kutapika damu na kuharisha. Kulingana na Shirika la Afya Ulimwenguni, takriban asilimia 88 ya wale walioambukizwa ugonjwa huo hufariki dunia.
Tangiye kugaragaza ibimenyetso yikekwa bize.
Virusi vya ugonjwa huo vimepewa jina hilo la mji wa Ujerumani Marburg kwa sababu msaidizi mmoja wa maabara mjini humo aliambukizwa ugonjwa huo ambao bado ulikuwa haujajulikana mnamo mwaka 1967 alipokuwa akimshughulikia tumbili aliyekuwa ameambukizwa. Nikiripotia Mwanzo TV, mimi ni Kasimu Wanjiru.